4, hakika itakuwa ni balaa, itakuwa ni tishio. Niliwaambia wale wanaokaa kwenye siti ya dereva wakae chonjo na kwenda kumwokoa mmoja baada ya mwingine. Sasa Azamu alikuwa na pointi 3, alikuwa ananizidi magoli 4. Sasa ushishamgonga na kitu cha 5. Kwa Azamu nishamshusha ujue huyu. Sasa yule Simbilisi ana pointi 6, ananizidi goli ngapi? Ananizidi ana goli 6. Sasa kitu cha 5 ina maana Jumanne nakuja kumgonga yule JKT kwa Kiswahili, kwa lugha nyepesi unaweza kumuita mwanajeshi, jeshi la kujenga matofali. Nakuja na mgonga gonga siku ya Jumanne hapa baba, nikimpiga 6-7 siku hiyo naongoza ligi kwa magoli. Sasa namuona Simbilisi huko alipo, naona kaka kwenye kamba kuanikia nguo. Siku ya Jumanne nakuja namshusha mapema tu. Huwezi kunipigia mimi makelele na kikosi kile cha 300,000 kile. Mimi na kikosi cha mabilioni mimi. Nilisema wacha apige kelele, wanesenese kwanza kwenye sofa. Kidume nikitoka huko kwenye mechi ya kimataifa Djibouti, nakuja na gonga mmoja baada ya mwingine. KMC yule msemaji wao yule alisema kwamba mechi ya kwanza anataka kutane na wananchi. Bahati mbaya, bahati nzuri tulikuwa tunashiriki kwenye mechi za kimataifa. Sasa mechi ya pili ambao itakuwa cheze ndio hii hapa hii. Sasa yule msemaji wao baada ya kutamka anaitaka Yanga kwenye ligi kuu, wale wakubwa wake wale wakamwambia wewe unataka mziki wa Yanga, unataka tufe. Wakamtimua kazi, wakamwambia toka toka toka. Na kweli kilichomkuta leo, mama nimemwamba. Ushawahi kumfumania paka alokunywa maziwa ya mtoto? Yaani nimemgonga kipigo cha paka alokunywa maziwa ya mtoto. Yaani siku leo nimepiga paka mpaka alomfuga. Nani anayekuja mwingine tafadhali? Jibu wote alikuwa hapo ndani anakuambia mama mama mama. Sasa kama kwangu kule walinipiga 2. Sasa nikija hapa Chamazi, yani hapa Tanzania, hivi Yanga hii ya Barcelona itanigonga ngapi siku hiyo? Kwa mwambieni Djibouti siku ya Jumapili. Sio Jumamosi, mwambieni tuje tumzike na futi kaburi la futi ngapi? Achague size yake. Futi 6, futi 5, futi 8, yani asionekane kabisa.
Utopolo, nani ambaye leo hii amekukosha zaidi?
Walai. Eh bwana, kwanza sasa nite Pacome nite kon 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 kon. Yana ameanza kwa konkona. Yani bwana, umemwona Mbappe mzee kuchomekea. Yani yule jamaa anachomekea mpaka kaptula. Eh bwana, hii ni hatari. Naombeni wanigee kombe langu kabisa. Wanigee kombe langu. Ngoja kwenye ligi nani kapiga kitu cha 5 elimu ya juu nani nitajie nani? Wengi wanaonyesha vigoli 4, afu vyenyewe vya mbeleko vya kubebwa Rose Muhando maisha ni kombolela buto waokoe wenzio. Mimi nimepiga blockbuster zote 5 blockbuster.
Mzee wa utopolo, mechi moja tu magoli 5, lakini wapinzani wenu mechi mbili goli 6, tofauti ni goli moja tu. Mnatuma salamu gani?
Sasa kwa mfano mimi mechi moja 5, na hapo nimempa kipigo kwa kumheshimu kwa sababu ile ni dogo, ni domo lake ndo limemponza. Sasa mechi inayofuata ule mjenga matofali JKT, kirefu chake si jeshi la kujenga matofali, mwambieni aje siku hiyo niende nikamuonyeshe kazi ya kwenda kufanya, kama kupaua vijumba vya watu au kuendelea kujenga matofali, kufyatua matofali. JKT nilimwambia sheria ya mwaka 1978 ibara 38 kifungo nywi inasema kama upo Kinondoni kusanyia mapato huko huko Kinondoni, no kuja Ilala, no kuja Temeke. Ukivuka ukija huku Temeke, baba mimi nakuja na kupoa mapato yote uliyokusanya Kinondoni, ukileta ubishi nakupa kitu. Unaona namba za kichwa. KMC nimemlamba ndani. Hivyo ni umeona nilivyomshughulikia, nani anayefuata? Alafu yule Simbilisi na pila lake la chupili chupili. Yaani hizi 5 itakuwa ziwe zake kabisa hizi. Yaani ile toto lile mwezi, mwambie mwezi wa 5. Yaani mimi na wasiwasi ligi hii mpaka nakwenda kumaliza ligi. Nisipofika magoli 2000 mimi sijui.
Utopolo, kabla ya mechi hii watu walikuwa wanasema Yanga ile haina striker, haina mshambuliaji, itafunga nini?
Hey.
Itafunga vipi?
Unajua wale watoto wa Mudi mnawaulizaga tatizo jioni. Jioni mtu anakuwa kashakunywa wanzuki, komoni, ujimbi, ulanzi, mkangafu. Mwaulizeni asubuhi. Sasa roza kufungua zile blockbuster ni beki. Gari kafungua mlango, baada ya watu wakawa wanajipachikia tukipigo cha paka mwizi, usinizoe bwana udogo ukome, nenda kaendesha bodaboda Kinondoni, usirudie tena domo lopolopo, domo la udaku limemponza. Yaani kipigo nilichompiga nimepiga paka mpaka alomfuga siku ya leo. Sasa niwaambie, sisi huoga tusajili mchezaji mmoja tu kwa ajili ya kuitetea nembo ya Yanga. Yaani sisi tukiwasajili wote, yaani leo tupu tupu hata Diela aenda akafunge.
Tupu tupu.
Yaani Diarra kumbe alikuwepo.
Ala, Diarra wakati ile goli la tano linaingia alinyanyuka kusema na mimi nikatie kichwa nini? Diarra mzuko ulimpanda kule. Mimi nikamwambia tulia tulia tulia, kuna mechi ya kimataifa.
Sio kwamba Metacha ndo alikuwa goli.
Sasa Diarra alikuwa huko kwenye benchi. Sasa ndo akawa anataka kwenda kupiga ile, maana sisi tulikuwa tunaimba kule. Tunataka kitu cha 6 cha 6. Sasa Diarra akasema sio nikapachike. Tukamwambia tulia, kuna mechi ya kimataifa siku ya Jumamosi, tulia tulia, ngoja maliza Metacha. Mpaka dakika 90 kipenga kinapulizwa. Bwana mimi nikaa naimba na mpenzi wangu ani kino ya kudadadeki na mpenzi wangu ani. Hii Yanga ni hatari. Hii ndio Barcelona. Hii ndio Manchester City. Yaani nasikia Djibouti huko ndani wanasema siku ya Jumamosi wanasema tuchukue pointi 3, wanasema waingize tena timu uwanjani. Shaga hili. Maana tunaweza ligi ya mabingwa.
Wewe ile ligi ya mabingwa ile.
Sasa kama nimemzika kaburi la futi 2 kule kule nyumbani kwako, nafikiri Jumamosi ataleta timu hapa. Nasikia Jumamosi Djibouti haleti timu kwa kipigo hiki cha paka mwizi cha mwana ukome. Wewe unafikiri ataleta timu? Maana alikuwepo ndani huko anaangalia lula. Ushawahi kucheza draft, unafanya kusukuma Pacome Aziz Ki imo.
Utopolo, kuna magoli mawili, goli la Mudathir Yahya na la Pacome Zouzoua. Goli gani wewe kwako unasema?
Na ndo maana ukiniulia nilipokuwa naanza nimekwambia ukipenda nite Pacome au nite kon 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 kon. Ile goli la Mudathir. Yaani sasa hivi uko kama ulikuwa unahitaji labda kutaka kukopa benki. Yaani sasa hivi chukua lile goli, alafu unafika pale benki unakuwa unachezea chezea ile goli. Yaani meneja akiona ile goli la Mudathir, anakuambia bwana hahitaji hata mnani mjumbe mwenye kumi, mwenye mjumbe wa nyumba kumi, sijui mwenyekiti. Chukua mkopo nenda kaendelee kula maisha. Magoli yote unaona blockbuster, magoli ya kideo yanapatikana Old Trafford kule. Sio vigoli vya wale watoto wa Mudi, maisha ni kombolela butoa kwa wenzio. Na mimi nilitaka kushangaa. Yaani ukimwona Simbilisa anashangilia kwamba anaongoza ligi, angalau Yanga hajacheza mechi ngapi? Yaani ukimwona Simbilisa anapiga kelele kwamba anaongoza ligi, mwangalia Yanga hajacheza mechi utakuta 3, 4. Sasa wewe vimechi viwili vya papatu papatu anapiga kelele. Sasa hivi unasikia kashakaa upande Yanga anakuja huyu jamani, ni mwe. Sasa wewe unafikiri huyo mjenga matofali siku ya Jumanne anatokaje mjenga matofali? Na kwenda kumnyoa tena kwa mara nyingine, nimemnyoa mpaka unyayo JKT. Mwambieni hii ndiyo Yanga mwana ukome. Anayekuja mwingine wanakuwa wazungu wanakuambia welcome, njoo tuje tukugonge gonge.
Huyo Aziz Ki msimu uliopita kwa watu walisema Aziz Ki nani? Anajua nini? Kavipi? Unamzungumziaje Aziz Ki wa msimu huu?
Sasa wanaokuambia Aziz Ki ni nani? Si umeona yule nimekwambia Aziz Ki, ki ni kwa Kiingereza, kwa Kiswahili ufunguo. Na ndio maana wanavyofungua milango yote kikaa hivi, watu wanajiingilia tu, jambazi, mwizi, mtu wa kawaida, msamaria mwema, wote wanaingia. Nimekwambia hivi, ndio maana nimewambia tunapeleka taarifa. Tuambieni TFF watugee kombe letu, vinginevyo tutakuja kufikisha magoli 1000 bure hapa. Ipo siku kuna mtu atakuja kuchapika hapa mpaka mtu dakika 45 za mwanzo.